Ni wajuzi, huwezi kuwa shujaa.
Hata kama nitakuwa shujaa tu.
Mimi ndio uliona.
Babu yangu mwenyewe alikuwaga shujaa, lazima na mimi nitakuwa shujaa.
Hakuna.
Mimi ndio nao ulipata mimi.
Mimi ndo nitakuwa shujaa wenu. Mimi ndo shujaa.
Wewe usije huku. Eh, geukieni kabisa huko. Eh. Ngoja, ngoja. Une.
Bado.
Bado, ngoja.
Novimbela ye.
Eh. Haruna no zani.
Taule.
Haruna ze. Halumbela mbela na we. Ka. Haruni mdoba we.
Nani alimdoba?
Gwe kwenye. Kutiasi wa chiume. Ah, yakondia. Oh. Sasa hapa
Unafikiri kijiji hiki kina siri? Siri utafanya wewe, lakini mimi lazima niyapate. Mimi ndo mwenye kijiji hiki. Mimi naeleweka, alafu mimi ndo kamanda.
Kamanda. Hey. Hivi mimi naomba niwaulizeni swali wenye kijiji hichi. Eh? Kwani mnapenda kunifatafata sasa? Hivyo mimi kuangalia maslahi kuna ubaya gani? Yule ni dada yangu mimi. Yupo kwenye himaya yangu.
Vipi wangu? Sielewi yani. Yaani umenitoa huko ndugu yangu. Nini tatizo?
Sikiliza. Unajua tulikuwa pale maskani. Sasa tulipokuwa pale maskani, mshikaji nikamwona kama ana wenge yani. Umeona? Na nahisi yule mchizi atakuwa ana machale. Umeona? Ghafla tu mkuta hivi akatoka alivyotoka. Na mimi nikaona usinitanie, nikaunga. Nilivyounga, mbele ndio kukutana na wewe. Nikaunga nikatoka.
Mimi na Mungu wangu nilikuwa nakuja huko kwa maskani.
Ah, ungeisha. Ungeisha.
Poa mwanangu, vipi kuhusu swala la mzigo?
Sasa mzigo hapo ndo sielewi, inawezekana kaubwaga au anao.
Nini? Oya, usiniletee maseke kabisa rafiki yangu. Mimi mama nachotaka mzigo, sitaki maneno mengi rafiki yangu redio. Umeelewa?
Sasa kale, hofu ya nini?
Vipi, mbona ongei?
Ulikuwa wapi mwana?
Mimi nenda kusuka. Kwani sasa ulikuwa wapi?
Unajua mimi natafuta hiyo.
Mama ndo kutafuta sisi una pesa namna hiyo jamani mamangu. Kwani sasa ulikuwa wapi?
Haya, na wewe dadako yuko wapi?
Mama, si nimekuta naye nyumbani.
Nyumbani hayupo.
Ndio, tatizo nini? Mbona una pressure hivyo?
Si unajua mwanangu maisha tunayoishi hapa. Hivyo tunatafutwa.
Tunatafutwa?
Eh.
Tunatafutwa nani?
Nasikia kwa nyumbani kuna mapolisi.
Eh, mama tuondoke.
Sasa wewe uko unaenda wapi?
Ah, mama tuondoke hivi. Sasa
Sasa cha muhimu tufanye twende kwanza nyumbani.
Twende huko. Twende nyumbani kati kuna polisi mama.
Twende nyumbani tukaangalia hao mapolisi.
Twende
Huko tutaenda wapi sasa? Twende nyumbani. Tukaangalia hao mapolisi. Tukiwakuta hao mapolisi ndio tujue cha kufanya. Twende kwanza nyumbani. Twende mwanangu.
Mnakataa, mnaacha kufanya mambo yenu. Wewe na mwili wako mkubwa uliokuwa nao huo, unaacha kufukia mkaa wako, unakuja unanifuatilia masuala yangu mimi. Bwana Ndevu, tafadhali bwana. Mimi siogopi mwili, hiyo ni maji tu ujue.
Na mimi mwenyewe nakuheshimu.
Umeelewa?
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Wewe uniheshimu.
Nitakuongeza mapengo sasa hivi au nikupasue.
Kama mkuja kiubabe nifanyie ubabe, lakini mimi lazima kweli niseme.
Unaona kwanza upala huu, upala huu. Nikisema heshima, nikisema adabu.
Sawa.
Kumbe unazalilisha kijijini hapa. Unalazimisha mtu achukue mimba sio ya kwake. Unalazimisha mtu abebe mzigo sio wa kwake. Wewe ni ubebe madumu wenzio, unabeba madumu ya kwako kila siku. Ngwaya, jiheshimu wewe. Jiheshimu Ngwaya. Mkabidhi mwenye ujauzito wake ndo mkabidhi.
Mimi najiheshimu. Unafikiri sijiheshimu? Mimi najiheshimu.
Lakini kujiheshima kwangu na mimi na nyinyi utie heshima kuniheshimu.
Wewe ndio maana umetolewa meno kutokana na adabu huna.
Ndio, mimi adabu ninayo lakini mchezo mnayotumia huo sio mzuri. Unajua ndevu hii sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe sio kama nakuogopa ujue. Mimi mwenyewe naweza, mimi mwenyewe naweza ujue. Mimi mwenyewe naumia ujue. Mimi mambo kipuzi puzi mimi mwenyewe naweza vipi ujue.
Wewe unanikolomea au?
Sio hivyo.
Unanikolomea kuita unanikolomea.
Mnafuatilia nifanye ni yenu, sio mnafuatilia yangu. Ile dada yangu mimi. Na mimi naangalia maslahi. Siwezi tu nikapeka peka sehemu yoyote. Siwezi kuchukua dadangu nikapeka mkatamka.
Maslahi lima miogo. Wewe kama unataka maslahi lima miogo. Miogo Unabeba midumu ya maji.
Lima miogo nini? Eh, hii biashara yangu nimeichagua. Kila ndio maana wewe
Nitakupiga kotakota wewe.
Ndio hivyo hivyo.
Huko ni hatari. Kuna machafuko balaa.
Amka, amka shangazi, amka, amka shangazi, amka.
Novogisha mayazi nikudakudaki nikufuwe ngufue.
Nini? Somo la Kiswahili.
Nisikilize mimi.
Sasa kama dada yako kwa nini unamtafutia mwanaume?
Mwanamume ataoa mwanamke ataoa jini shoga yangu.
Wewe ni wajuzi. Huwezi kuwa shujaa.
Kama nitakuwa shujaa tu.
Mimi ndio uliona.
Babu yangu mwenyewe alikuwaga shujaa, mimi nitakuwa shujaa.
Mimi ndio shujaa wewe. Ndio nao ulipata mimi.
Mimi ndo shujaa.
Wewe usije huku. Eh, geukieni kabisa huko. Eh.
Ngoja, ngoja. Une.
Bado.
Bado, ngoja.
Novimbela ye.
Eh. Haruna no.
Taule.
Haruna ze. Halumbela mbela na we. Haruni mdoba we.
Nani alimdoba?
Gwe kwenye. Kutiasi wa chiume. Ah, yakondia.
Utakuwa shujaa wewe. Wewe ni wajuzi. Huwezi kuwa shujaa.
Kama nitakuwa shujaa tu.
Mimi ndio uliona mimi kitambo.
Mimi lazima ndo taliona. Mimi lazima taliona.
Eh.
Ngoja, ngoja. Une.
Bado.
Bado, ngoja.
Novimbela ye.
Eh. Haruna no.
Taule.
Haruna ze. Halumbela mbela na we. Haruni mdoba we.
Nani alimdoba?
Gwe kwenye. Kutiasi wa chiume. Ah, yakondia. Oh.
Sasa hapa tuweke na majani wala sijui.
Ngoja.
Haro. Hata kundualaga kweli hapa.
Famanyiwe kabisa. Halo. Halo, sikazimika na we. Umichi tena mahanzi. Ah. Na hiyo hiyo. Halo na hiyo.
Yakondia. Yakondia gwe.
Halo. Mzee na hiyo.
We bado.
Halo zembera na we. Halo, halo. Kuno.
Moraje, moraje, moragaye. Are.
Yakundia. Alo. Alo do. Alo.
Baho.
Baho.
Kwakonga. Ona.
Alo kwakonga.
Kwakonga.
Nye.
Sasa twaite.
Twaite.
Anye! Alinji haraka. Nozimbela, nozimbela, nozimbela.
Alo nozimbela mbela. Chilondole, londole. Londole nago alume. Amlondole alume. Londole nago. Alume nozembela. Walume. Walume. Chilondole.
Mimi ndo shujaa.
Wa.
Mimi ndo shujaa wa kijiji.
Shangilieni. Alu mlume. Alu mlume.
Mwamona?
Alu mlume.
Mwamona shujaa?
Alu mlume.
Mlume.
Alu. Alu mwaha. Mlungune. Huyu ndo amekuwa shujaa wetu. Sasa mlobakia bakola 10 10.
Ndo tayari?
Yeah.
Sasa ila gani ya kunipa mimi?
Pesa ya Kitanzania wewe.
Ndio najua kuwa ya Kitanzania lakini hainitoshi.
Sina pesa nyingine ya kuongeza.
Sasa mimi nitafanyaje na kati unajua kuwa mimi naenda porini? Na huko porini napoenda nahitajika niondoke na mafuta, niondoke na wanja, niondoke na poda. Na isitoshe katika kikundi chetu tunatakiwa tutoe mchango. Sasa itatosha nini?
Utoe nini?
Mchango.